Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje bana? Bana, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Wake Up na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea stories za kiburudani. Au sio bana? Diamond Platinumz tuliona ameweka teaser clip Travis Scott. Travis Scott ni miongoni mwa mastaa ambao wanafanya vizuri sana na even tour zake ni kubwa sana duniani, mpaka ilifika hatua kwenye tour yake moja watu waliuana, mashabiki walikanyagana wakafa, akastopisha kufanya tour. Ni mmoja wa marapa wenye nguvu sana, ukija kuwataja wengine akina Kendrick Lamar, akina Drake, akina nani, akina Lil Baby and stuff. Travis Scott huaga kuna namna na akienda kwenye anaandaa vitu kama party fulani, kama show, sometimes anakuwa kama DJ, unajua ana sifa DJ na stuff. So jana akaplay ngoma ya Diamond ya Komasava.
Good things happen. Yes, that's right.
Ni jambo ambalo sisi tunatakiwa tufurahi sana kama Watanzania sana, yaani kufika level ambayo mastaa wakubwa, A-list ya mastaa duniani, Chris Brown, Travis Scott, Jason Derulo wapo wana appreciate kupitia ngoma ambayo imetengenezwa na producer kutoka Tanzania, imeandikwa na msanii kutoka Tanzania, producer ni S2kizzy, mwenye wimbo ni Diamond Platinumz. So lazima kwanza sisi tufurahie kama Watanzania, kama wapenda burudani, kama wapenda maendeleo wa muziki wetu wa Tanzania. Hakuna kitu kinakuja kwa bahati mbaya kwamba eti Travis Scott amecheza wimbo wa Diamond, bahati mbaya labda akaona hii ngoma ya nani, hata hajui anacheza wimbo wa nani. Haipo. Everything is planned. Maana yake ni kwamba Travis Scott alijua nini anafanya na anajua mwenye wimbo ni nani. Na ndio maana hata Diamond baada ya kuchukua ile clip akapost akasema hivi, hawajui nini kinakuja 2025. Unaweza ukashangaa ikatokea remix ya pili ya Komasava ya Diamond na Travis Scott. Travis Scott kafanya remix ya Water pamoja na Tyla. Kama sio remix, tunaweza tukakuta collabo ya Diamond na Travis Scott. Ni hatua kubwa sana. Mimi nasema hiki, Diamond kaset the golden standard wasanii wa East Africa. Hakuna star, hakuna msanii yoyote aliyewahi kuseti the golden standard ya kimuziki Afrika Mashariki hii. Lazima tuongee ukweli, lazima tujue ukweli. Standard anayoitengeneza Diamond, style uweze kufika pale, lazima ufanye kazi ya ziada. Juzi imetoka list, orodha ya watu maarufu ambao wamezungumziwa zaidi mitandaoni, wameandikwa zaidi mitandaoni 2025 toka mwezi wa kwanza uanze. Diamond namba 6. Naomba nikutajie hiyo list. Wa kwanza ni Ashley Brilin Ogli Ogo, namba 1, anatoka South Africa. Namba 2 Neo Anie Idibia anatoka Nigeria. Namba 3 Fortunate Setwaba, South Africa. Mwingine Hassan Savage Rene anatoka South Africa. Watano Bogi Boni anaitwa B-Boy anatoka South Africa. Wa sita Diamond Platinumz anatoka Tanzania. Wa saba Babu Owino Kenya. Wa nane Christopher Tofa Beze kutoka Nigeria. Wa tisa Uhuru Kenyatta kutoka Kenya, na wa 10 ni Nadia Nakai kutoka South Africa. Maana yake ni kwamba Diamond anajaribu kukata mbuga sasa hivi. Yaani kwa namna anavyozungumziwa na namna anavyotengeneza matukio azungumziwe, atafika mpaka namba 3, namba 2, even namba 1. Yaani ni msanii aliyekamilika kwenye kila kitu, kwenye kila, yani huyu ndio all time Tanzania. Yaani huyu ndio msanii aliyekamilika Tanzania wa muda wote. Yaani ukija kwenye upande wa tu sanaa, neno sanaa, kila kona jamaa anaingia. Tumejaribu kuangalia kwenye muziki wake, amejaribu kuonyesha kwenye movie. So ukija kuangalia baadhi ya vitu, tunajaribu kusema kwamba hakuna msanii amewahi kufika level ya Diamond ambayo anaitengeneza. Njoo kwenye lifestyle. Man, lifestyle. We.
Jamaa anajaribu kuprove not only a superstar but super mega star, namna lifestyle yake ilivyo. Bro, just angalia tu kwa wasanii wa Tanzania. Juzi wakati anaenda Dodoma, mfano tu wa Dodoma, wasanii wengi waliwahi wakapanda train, wakapanda vitu na nini na nini na nini. Angalia yeye kapanda ndege, wengine wengi wamepanda train na which is angeweza. Lakini Diamond amejaribu kuondoka na crew yake na timu yake, ameondoka na private jet kuonyesha thamani yake. Yaani sasa hivi Diamond kila anachokitengeneza kina make sense kwenye lifestyle yake. Yaani hizo safari anazoenda Dodoma ni kitu ambacho kinapandisha thamani yake. Leo hii ukija kuambiwa thamani ya Diamond akisema nalipwa dola milioni 1 ambayo ni bilioni 2 point something za Kitanzania, utabisha? Gharama tu ya maisha kukodi private jet ni karibia dola 40,000, karibia na milioni 90 za Kitanzania, karibu milioni 100. Sasa kama msanii ana uwezo wa kukodi private jet dola 40,000, show yako utamlipa shilingi ngapi? Yaani tujaribu tu kuzungumza tu. Sasa kama kukodi private jet hujachukua gharama za vitu vyote, magari yake kutoka hapa kumpeleka airport kwenda kupokelewa, gharama tu ya msanii, timu yake nzima gharama, ina maana inaweza kafika hata milioni 150. Tuje kwenye show, utamlipa bei gani? Ukitengeneza thamani yako kwanza, unatengeneza sura. Kwa mfano leo hii tuna historia kwenye game ya Bongo Flava, tunapigiwa story, alikuwaga mtu anaitwa Mr Nice. Ilikuwa ukienda sio Billicanas, ana parking yake imeandikwa Mr Nice. Hakuna mtu anapark. Yaani kuna namna yeye alitengeneza standard yake ya kimaisha. Sasa tunaona ya kawaida, lakini tunajaribu kupewa sifa zake. Ushanielewa? So utafika muda pia tutalizungumza hili kwa Diamond. Alikuwepo msanii anaitwa Diamond. Niambie leo lifestyle ya Diamond anayoishi, star gani Tanzania anaweza kaishi? Kwenda Dodoma tu hapa anatumia private jet, ndege binafsi. Star gani ambaye amewahi kufika level hiyo Afrika Mashariki na Tanzania? Star gani ana uwezo wa kuhandle kila safari wewe ni private jet? Nao tuko level kubwa sana international. Yaani ndio mtu pekee anatuwakilisha kimataifa, yuko active na yuko standard kubwa. Waza tu nifumbe vidamu, lazima mimi sasa kama Vanessa sitaki kufanya chochote na achana na kila kitu. Sisi Tanzania tutakuwa tunatajwa kwenye nini? Kwenye upande wa international, upande wa burudani tu tunatajwa wapi? Nani anaweza kakopi yale maisha msanii wa Kitanzania anaweza kayaenda? Tujaribu kuangalia hivi vitu, tujaribu kutengeneza thamani. Kuna vitu vingine mimi nikwambia leo, inawezekana kuna vitu vingi sana Diamond alitoboka sana, alitoboka sana kutengeneza hiki anachokitengeneza leo. Alitoa pesa zake, hakupata chochote, alitoboka mno. Hatuna star yoyote Afrika Mashariki ana uwezo wa kuhandle lifestyle ya Diamond. Diamond anaishi kistar bro. Yaani sasa hivi hata msanii akija kutoka Marekani ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kwa kina Davido, kina Wizkid. Nowadays viko humu. Mwamba anatembea na private. Yaani ndio vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kule kwa kina Davido, kina Wizkid, wasanii wetu walikuwa hawajafika level hiyo Marekani. Yaani leo hii nikwambia ni hata lifestyle ya Diamond inawezekana kawapita wasanii wengi sana wa Nigeria. Yaani wasanii wa Nigeria ambao unaweza ukawataja kwenye upande wa lifestyle ni Wizkid, Burna Boy, Davido. Basi ambao unaweza ukamention wana uwezo, wanafanana maisha na Diamond. Bro, hata zile kauli analipwa milioni 400 lazima tukubali. Utakataje? Mtu anaondoka na private jet ya dola 40,000. Wewe utakataa nini? Kwamba kalipo milioni 400, utabisha? Huwezi kubisha bro. Kuna muda nakaa nawaza, hivi wasanii wetu waga hawaumii? Yaani jamaa anavyoishi hawajiumizi hata kichwa siku moja. Yaani sasa hivi Diamond amekuwa anawa-inspire wasanii wa Tanzania. Kama kweli bado tuko kwenye zile mentality za kumcompare Diamond na baadhi ya wasanii wa Tanzania na East Africa, tunamkosea heshima. Kuna Diamond alafu kuna wasanii wengine, tuweke tu hivyo. Hata wasanii wenyewe hao ambao wanajaribu kujilinganisha na Diamond, wao tu wakikaa wanasema da, jamaa yuko mbali. Wao tu wanachukua muda wao, wanajaribu kuwaza tu, hivi mimi naweza kweli haya maisha? Na uwezo kweli hata siku moja leo Travis Scott asikilize wimbo wangu? Basi acha tufananishe kwenye upande wa maisha, kwa sababu anaishi tu Tanzania, tumemzoea. Basi hao wasanii wakubwa hapa Afrika Mashariki, nini kuwaza, kuna siku unawahi kufikiria hata wimbo wako atausikiliza Travis Scott? Okay, kuna wimbo wako hata ataufanyia challenge Chris Brown, basi mlipe. Si msema alilipwa Chris Brown, na we mlipe afanye hiyo challenge. Kuna siku ulishawahi kuwaza itawahi kufika Hata wimbo wangu ataufanyia challenge Chris Brown. Yaani jaribu kukaa tu waza hata kama wewe msanii. Maana yake ni kwamba bado tuna safari ndefu ya wasanii wengine kufika hii level ya standard. Hapo tukifika, tukipata wasanii watatu wamefika level ya Diamond, tutasema muziki wa Tanzania umekuwa mkubwa. Sasa hivi tuna Diamond ndio mkubwa, hatuna muziki mkubwa, tuna msanii mmoja mkubwa. Tukifika level yake, hata baadhi ya vitu tukafika level hiyo, inawezekana tusifike hata lifestyle, hata muziki tukafika level hiyo, tutasema yo, sasa hivi Bongo Flava imepiga hatua. Hakuna hata msanii ana uwezo wa kufika hata robo ya lifestyle ya Diamond. Kiukweli kuna kitu cha kujifunza kwa huyu jamaa, kuna kitu kikubwa mno cha kujifunza. Angalia aina ya magari anayotembelea Diamond. Jana nasoma habari imeandikwa Diamond kanunua Mercedes Benz mbili ambazo hazipitishi risasi, si mbili si moja, yani haipitishi risasi. Na wiki kadhaa tuliona Diamond ametembelea ilikuwa ni McLaren. Sasa tufanye na kodi. Una uwezo wa kwenda hicho? Una kodi, unaenda wapi? Unaingiza kiasi gani? Unatengeneza nini ukodi hizo gari? Ununue hizo gari? So kila siku imekuwa ni Diamond kwa sababu yeye maisha anayoishi ni ya kitofauti sana. Leo hii Afrika nzima mwamba ana trend kupitia reality show ya Young Famous and Africa. Ukiwaza tu kaingia ingiaje, we don't know anything. Why yeye ndo favorite? We don't know anything. Kuna mastaa wangapi Afrika? Wako wengi. Why yeye? Je, tuna uwezo wa kupata star mwenye uwezo wa kujitolea kama jamaa? Yaani lifestyle yake anayoishi, mazingira anayotengeneza, standard anayotengeneza, kwanza inaipa thamani Tanzania. Hilo la kwanza, inaupa thamani muziki wa Tanzania. Leo hii watu wakikaa kutoka nje wanasema huyu jamaa anatoka wapi? Unaambiwa anatoka Tanzania. Muziki wa Tanzania unalipa kiasi hiki. Maana yake ni kwamba hajasema Diamond analipwa, bali muziki tumejumuisha Bongo Flava ndio inalipa, lakini kupitia lifestyle ya mtu mmoja. Bro, mimi kiukweli mimi sina ndoto, na hiki nitalizungumza sana mpaka tuelewane. Tumpe sifa maua yake mshikaji. Kwa sasa hivi Afrika Mashariki hakuna msanii wa kumkompea na Diamond. Simple. Kwenye upande wa muziki kashavuka. Sasa hivi anafanya international music. Kashavuka, nyimbo zake zinafanywa kazi na challenge na kina Chris Brown, akina Travis Scott, kashavuka. Lifestyle kashavuka. Investment kashavuka. Yaani kila kitu yeye kagusa. Trust me, tuna miaka miwili mitatu. Kupitia jamaa, wasanii wengi watabadilisha vitu vingi, watabadilika. Usipobadilika unabaki nyuma tu, wenzio wanaenda. Kuna vijana wengi ambao wanapenda kubadilika, watabadilika tu. Lakini kuna kitu ambacho jamaa anatengeneza, lazima wasanii wa Bongo Flava wajifunze.